Afrika. Leo tunakwenda kuongelea mila tamaduni za Waafrika, haswa unyago na jando, ambavyo ni vitu ambavyo vimepuuziwa kwa sasa kwenye karne hii, miaka 40 hii ya sasa toka tuanze. Naona unyago na jando ni vitu vimepotea, na ndio mwanzo wa umomonyokaji wa maadili ya Waafrika. Kwa sasa haswa niongelee nyumbani kwangu hapa Tanzania ninakoishi. Kucheza ngoma, kumtia mwanao jandoni, kumpigia ndengera, kuitisha watu, kuweka polini miezi miwili, hilo jambo limekuwa geni. Lakini kipindi changu mimi naishi, kipindi cha udogo wangu mimi, tulipelekwa mapolini, tulikaa kule, tulikuwa na makungu, wakongwe, wazee wenye akili timamu, wanakufundisha shida na raha. Mke na mama, mke, dada, baba, wakubwa wanatakiwa waheshimiwe vipi. Lakini kwa mabadiliko ya ulimwengu wa sasa, heshima hakuna. Wanaume hawakai na wanawake na wanawake hawakai na wanaume. Hii yote imetokana na kuparaganyika kwa mila na tamaduni za Mwafrika. Waafrika wanaenda kwa maisha ya kuiga, wana adopt life, wanakopa. Huku tulikofikia sio. Sisi tulikuwa tunachukuliwa, na tena ilikuwa ni sheria. Mtu ambaye baba yake ameshindwa, hana uwezo wa kumuingiza jando kijana wake, akisikia nyumba ya jirani kuna hili tambiko la asili za Waafrika jando, basi yule mwali, yule kijana anakimbilia, anakuta wenzake pale na yeye anaingia, basi kisha kuwa mwali wa familia. Lakini kwa sasa dunia hii hakuna. Na upande wa wale wakina mama, ipo siku tutaitisha dialogue hapa. Nataka wazee wa jadi wa Kiafrika tujadiliane, kwa nini mila na tamaduni zimeporomoka, ustaarabu hakuna, watoto wa kiume hawataki kuoa na wanawake hawataki kuolewa. Majibu yatakuwa ni mepesi, watasema maisha ya kisasa, dunia imebadilika, watu wanakwenda na teknolojia. Teknolojia, mbona mtembei kichwa chini miguu juu? Mabadiliko ya dunia. Mbona mabadiliko ya dunia hamli makaratasi, mnaishi maisha yale yale. Lakini mila na tamaduni za Mwafrika zimeporomoka. Mtoto mdogo anapewa smartphone akiwa na miaka na mwaka mmoja, anakwenda kuangalia vibonzo, matukio ya ajabu ambayo anakwenda kushusha morali ya maisha. Sasa hivi dunia imekuwa, wanasema Waswahili wanasema dunia tambara bovu, mtoto wa mwenzako sio wa kwako. Lakini kipindi sisi tunakuwa, au mimi Chionda nakuwa, mimi nilikuwa mtoto wa jumuiya nzima ya kijiji chote, nilikuwa mtoto wao. Nilikuwa sina jeuri ya kumbishia mama mtu mzima au baba mtu mzima, lazima ataenda kushtaki nyumbani, nitakula mkongoto, na kama isiyo kushtaki nyumbani, anachukua hatua hapo hapo alipokukuta kwenye hatia yako, anakupa adhabu, anakwenda kutoa ripoti nyumbani kwenu. Wazazi wako wakipewa ripoti, nao ukirudi unaongezewa. Ni onyo. Lakini sasa hivi mtoto ni yule uliomzaa mwenyewe, usiyemzaa mkubwa mwenzako. Hayo ndio maneno wanaongea kwenye vigoma, kwenye sherehe zao, kwenye vibanda vya pombe za kumimina kwenye vipedi. Na hata hawa wasomi wa sasa, na ndio walioleta mifumo hii ya kukataa mila na tamaduni, wanakwambia mwanangu simpeleki kwenye ngoma za jando kwa sababu ni mambo ya kishamba, yamepitwa na wakati. Asili haijawahi kupitwa na wakati. Yaani ukiona asili yako imepitwa na wakati, na wewe mwenyewe chini ya jua haupo. Sasa nawaasa wa baba na wa mama wanaoleta vizazi vipya duniani wasimame pale walikotokea wao na watoto zao wawaanzishie hapo. Tena sio jando, unyago wa kutiwa asuna na dokta hospitali, alafu kungwi mama. Mama ndio anatoa kitambaa, anakupaka yuso, anafunga kitambaa tena. Huyu mtoto atakuwa na akili ndogo. Huyu mtoto hatojiweza kwa sababu yeye anakuwa mtoto wa mama. Na mama mwenyewe ameshakubali mapokeo ya dunia mpya.
Kwa hiyo anaona jambo la kawaida, na baba naye anamwachia mama ashughulike na mwanawe, baada ya kumtafuta mzee wa jirani ambaye anaona huyu ni mzee mwenye hekima, nikalie na mwanangu, mfundishe tamaduni hizi zinakuwaje. Umeshindwa kumpeleka kijijini kwenu kwenda kufanya tohara ya heshima ya kimila kabisa ya kupiga ngoma ndengera, ngoma tatu, moja kushoto moja kulia, katikati na kaa kubwa. Mila hizi wanafanya Wayao, Waluguru, Wazalamo, Wagogo, makabila mengi katika Afrika. Mila hizi mimi nimeona zimekatika kwenye miaka ya 2000, 99 kuja 2000 hadi leo sijawahi kushuhudia mwali wa kiume akitolewa likipigwa, kwetu tunaita ndengera. Mwali wa kiume akiwa kule jandoni, unyagoni, kwenye mafunzo shule ya wanaume, kule kuna mambo mengi. Unasaka mnyama anaitwa simba, kuna kitu kinaitwa mogo. Vitu hivi vyote sasa hivi havipo. Mwanamume mtoto wa kiume anaingizwa porini usiku wa manane, anamtafuta simba alikojificha. Ingawa ni simba wa michezo wa kukomaza kichwa, lakini wewe mwanafunzi utajua ni simba kweli. Mwalimu wako atakuonyesha njia ya kwenda kumkamata, na mwisho unamkamata, unaonyesha ushujaa. Ni usiku wa mkubwa, ukitembea pekupeku, ukimuinda simba ambaye anatisha katika jamii, unaonyesha moyo wa ushujaa. Hiyo mogo ndio siku mnaoga, wali mnapigwa maji, siku hiyo ndo mnakula chakula kizuri, mnapata heshima na walimu wenu, wanawapa mafunzo ya mwisho mwisho. Ukiona mogo inafanyika, ndio siku za kutoka jandoni zinakaribia. Baba na mama wanaandaa nguo nzuri, wanaandaa sherehe ya kuwapongeza watoto wao wamekuwa. Lakini sasa mambo ni vice versa, tunakwenda na teknolojia. Jando ni sherehe na mafunzo ya jadi kwa wavulana wanaoingia utu uzima. Ni hatua muhimu sana katika tamaduni nyingi za Kiafrika. Hii ni asili, lakini wakoloni washatuzunguka. Sasa hivi tunakuelekea hata suna yenyewe hiyo asili ya Mwafrika hawatoipata. Tunakuelekea utaambiwa jando ni haramu, kwa sababu unatoa asili aliyokuwekea Mungu, unakwenda kuondoa ngozi isiyo ambayo ilitakiwa uwe nayo. Wanaongea hivyo kwa sababu gani? Wanasema huko ni gizani, tunakwenda kwenye mwangaza. Tunasema tohara kwa baadhi ya makabila, baadhi ya makabila huwa wanafanya tohara, lakini baadhi ya makabila hawafanyi, lakini wanasema kwa sababu ya mapokeo ya dini. Lakini Waafrika tulikuwa tunafanya mila na tamaduni za tohara kabla huyo baba yao wa mila na tamaduni zao hajafika duniani. Waafrika wa Kemeti, ukienda katika tempo la Wawati pamoja na Memphis pamoja na kitabu katika ukuta huko Tebezi, unakuta tunamwita yule ngariba anafanya twahara kwa watoto wa kiume, imechorwa katika ukuta, inaonyeshwa hii ni mila na tamaduni miaka 5200 BC, Waafrika wakifanya twahara kwa vijana wao. Na hii imechangia mtoto wa kiume akishatoka kule anarudi na heshima, anamheshimu baba, mama, yani kila raia anayemuona, hata mdogo wake atampa heshima, kwa sababu yeye kwanza kirudi kule anaambiwa wewe umekuwa mtu mzima, usifanye mambo ya kitoto, Usipige chabo kwenye madirisha ya watu, usichungulie watu wazima, Mtu mzima kavaa suruali imetoboka, wewe basi unaendelea kumfuatilia, muangalie nguo yake imetoboka, kalio lake linaonekana. Hii sio sawa. Hii ni huku ni kukosa adabu. Na ndio maana vijana wetu sasa hivi baba zao wameshindwa watoto zao, mama zao wameshindwa watoto zao, sio wanaume tu, hata mabinti wa kike wamekuwa ni mwiba usioshikika. Haya tunasema ni mafunzo ya maisha.
Mafunzo ya maisha kwa vijana, wanatayarishwa kuwa wanaume, wamiliki nyumba, wamiliki uzao, wamiliki mashamba, wamiliki uchumi, wamiliki maeneo yao ambayo baba zao na babu zao waliwaandalia baadaye kuwa kama wanaume kama wao. Lakini sasa hivi vijana hawaandaliwi kuwa wanaume. Vijana wanaandaliwa kuwa watu wa kawaida wanaopuyanga kama ngedere. Hawana uelewa. Hili swala ni swala mtambuka. Kwa hiyo kwa sasa nikiwa kama Chionda Chionda katika podcast ya Pan-Africanism, nitatafuta wazee wa kimila nije nikae nao tujadiliane nini chanzo cha kudidimia ustaarabu wa mtu mweusi, mila na tamaduni zetu zimekwenda wapi? Watu sasa hivi hawatambiki. Zamani tulikuwa tunatoka ndani ya mwisho wa mwaka tunapanda mabasi kwenda vijijini, koo zote zinakutana. Watu wanafanya mila na tamaduni zao, kama ngoma ya kumtoa mwali wa kike, ngoma ya kutoa wali wa kiume. Kwa kawaida wali wa kiume wanakuwa 5, 6, 7. Kama familia ndio hiyo ya kichoyo sana, anafanya yeye na wanawe wawili, lakini kawaida yake inakuwa unatoa tangazo kwenye familia yako, jamani, mwakani tunatia suna, au wenyewe wanasema tunatia suna au jando vijana wetu. Mwenye mwanawe ambaye hajapata suna, tuje tuunganishe, tuwatoe kwa pamoja. Na watoto wa kike vile vile, ndugu wanaangaliana, nani amevunja ungo, tunaita kuvunja ungo kwenye mila za wajomba zangu Waluguru. Mwali alivunja ungo, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, kama wako wanne, basi wanawekwa pamoja, wanakaa ndani. Siku zikizidi, zikifika, wanakwenda kutolewa kwa sherehe, wakiwa na mafunzo ya watu wazima wa mama, wanawafundisha jinsi ya kuishi katika dunia, wao waliishi vipi na wao waishi vipi. Haya ndio mafunzo ya Afrika. Lakini sasa tumeabandoni, tunakwenda na kina Nicki Minaj, kina Donald Trump, kina Netanyahu na watawala wengine mafedhuli wasiojua ustaarabu na uzuri wa utu. Hii ni podcast ya Pan-Africanism. Mimi ni Chionda wa Chionda. Leo nilikuwa nazungumzia suala la mila na tamaduni, haswa jadi, jando na unyago kwa vizazi vijana na wasichana wa Kiafrika. Zaidi nimeongelea wavulana, wasichana wana watu wao wa kuongelea, ila nikiwa kama mjadi, mwanajadi, ninajua wasichana wanatakiwa wapelekwe wapi, washughulikiwe na kina nani, wavulana wanani mkombozi wao. Kwa hiyo Mwafrika, rudi nyumbani, kumbuka kuwafundisha watoto wako Uafrika, mila, tamaduni, watoke wawe wanaume kamili, wasishindwe kulea watoto zao, wasishindwe kulea wake zao, wasishindwe kulea baba na mama zao wakishazeeka. Otepu abenera.